Mo Music amesema Timbulo hapokei simu yake, na hiyo imekuja baada ya Mo Music kutaka kusema, amesema anataka kumaliza matatizo yake na iliyokuwa management yake ya zamani, kina Mark Dennis, kina Timbulo. Mo Music alishuka kwenye show ya Bongo.home Times FM ambayo inaruka kila Jumapili, na akasema kila akijaribu kuwapigia simu Mark Dennis, Timbulo ili wamalize matatizo katika management yake ya zamani inakuwa ni ngumu sana, especially msanii mwenzake Timbulo, kila akijaribu kumcheki jamaa hapokei waya wake, hapokei simu yake. Msikilize Mo Music wakati anapiga story na Idris Kitaa kwenye Bongo.home.
Okay.
Yeah.
Tatizo lako na Timbulo limekwisha?
Mimi sijawahi kuona tatizo na Timbulo.
No, Timbulo mara mwisho kaniambia kwamba amuongei kabisa.
Timbulo Yeah, though najitahidi sana kumtafuta lakini ashiki simu yangu.
Apokei simu.
Yeah, lakini mi namheshimu sana Timbulo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamenifanya nimekuwa Mo Music. Yaani hichi kitu siwezi kukikataa, kukipinga. Timbulo is a brother. Alafu vile vile ni mtu ambaye amewahi kuwa kwenye game before mimi. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye ndio amenifanyia connection mimi ya kuwa na uongozi wangu wa kwanza wa brother Mark Dennis. Salutes kwake kama anasikiliza. Kwa hiyo ilitokea misunderstanding tu ya baadhi ya media kuweza kututafutia nanili, ilikuwa sijui ni nini, lakini mimi nili misunderstand, lakini yeye pia alikosea. Kuna baadhi ya vitu kuvizungumza in public badala ya kunitafuta mimi kama mdogo wake, tukae chini tuyazungumze.
Okay.
Kwa hiyo akaongea kwenye public badala ya kunitafuta mimi in search kwamba bana mdogo wangu kuna ABCD iko hivi. Kwa hiyo mimi ukini disrespect, I do disrespect you na wewe pia. Kwa hiyo.
Nikaona sio kesi. Kama vipi nimcheki pia Timbulo aweze kutoa majibu. Kwa nini apokee simu ya jamaa? Kwa nini Timbulo haupokei simu ya Mo Music?
Sasa hana tatizo alafu anaomba msamaha wa nini? Hiyo ndio swala la kwanza inabidi watu wajiulize. Unajua, kama unahisi umemkosea mtu kwa namna yoyote ile, imekupasa kujua ni wajibu wako kuomba msamaha na sio kuzungusha maneno. Sasa mimi jana nilipopigiwa simu na wao na yeye mwenyewe akiwepo studio, nilizungumza kitu kidogo tu kwamba mimi Mo Music kwangu mimi sioni kama amenikosea, ndio maana sina tatizo naye. Lakini yeye alisema kwamba alinipigia simu sijui nikawa siishiki na vitu vingine vingi vingi. Nikaona sio point ya msingi ya kushiba, sababu simu mimi umenipigia mara moja mara mbili sijapokea, na majukumu za tuishi kwenye simu tu bro, maisha sio simu peke yake. Kwa hiyo sioni kama mimi na Mo kuna tatizo. Kama yeye mwenyewe ameshasema hakuna tatizo, ana ulazima gani sasa wa kunitafuta kuja kuniomba msamaha? Anaomba msamaha wa nini wakati hakuna tatizo? Sasa nashangaa jambo ambalo yeye Mo leo anaweza kusimama kwenye redio akasema ana tatizo. Da, mimi mwenyewe nimeshangaa sana jana. Kwanza nilikuwa najua ni utani wananitania, lakini baadaye nilipokuja kugundua kama ni serious nilishangaa sana, sikutaka kuamini, na mpaka sasa hivi bado naona kama ni mapicha picha tu, kwa sababu sina tatizo na Mo. Sasa ama labda ni issue ambayo na yeye ameona akizungumza inawezekana ikawa ni sababu ya kwa namna yoyote ile yeye kusogea ama kufanya kitu kingine, kama watoto wa mjini wanavyosema ni kiki. Baba na yenyewe naye kaamua kutafuta kiki, lakini hakuna mtu yoyote mwenye matatizo na Mo Music upande wetu. Sasa hizi issue za Mo kuwa tatizo tatizo, mumuulize vizuri yeye sasa likoje.
Hii inaonekana ni kama vile bifu fulani hivi ya chini chini kati ya Mo Music na Timbulo kwenye game ya Bongo Flava. Anyways, mtazamo wako unafikiri ni upi? Hii inaweza kawa ni bifu mpya kwenye game ya Bongo Flava. Dondosha comment yako hapo chini kwenye LilOmmyTV, alafu si tuone huu mchongo unaendaje. Subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV, tembelea lilommy.com kwa habari kibao za burudani za masuperstar, exclusive interviews, news, update infos and all that. Ni follow kwenye Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat @LilOmmy.